Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge wa Vwawa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kupata hii nafasi. Jambo la kwanza, naomba niipongeze sana Wizara ya Nishati kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, wizara hii inaongoza, inafanya kazi kushughulikia masuala ya nishati, nishati ambayo ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu. Na mimi naamini kwa miradi mikubwa ya kimkakati ambao wameianzisha, miradi kama ya SGR, miradi ya Nyerere, miradi ya bomba na kadhalika, kwa kweli wakiisimamia vizuri itatoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba pia nizipongeze taasisi ambazo ziko kwenye wizara hii, zinafanya kazi nzuri sana. Ni kwa mara ya kwanza nimesikia TANESCO wamepata faida kubwa. Kwa kweli nawapongeza sana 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 sana. Nina imani kazi hii itaendelea. Hasa Mheshimiwa Spika, tunahitaji nishati na serikali ya awamu ya sita imetenga fedha zaidi ya trilioni 2.3 ili mambo kadhaa yajitokeze katika nchi hii. Sasa kwa sababu ya muda nitasema mambo makubwa matatu. La kwanza, nishati itasaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa na maisha bora kwa Watanzania wote. Watanzania wanaoishi mijini, wanaoishi vijijini wanahitaji umeme wa uhakika, wanahitaji gesi, wanahitaji mafuta na kadhalika. Kwa hiyo nina imani fedha hizi ambazo serikali imewekeza zitachochea sana kuhakikisha maisha ya Watanzania yanaimarika na umaskini unapungua kwa kiwango kikubwa. Jambo la pili, fedha hizi zilizotengwa tunategemea zitatengeneza ajira nyingi kwa Watanzania ambao limekuwa ni tatizo la muda mrefu. Ajira zitakazotengenezwa katika bomba la mafuta, ajira kwenye gesi, ajira kwenye mafuta na vituo vya mafuta, hizi ajira zitawasaidia Watanzania, na nina uhakika kwamba iwapo vitasimamiwa vizuri vitasaidia sana Watanzania kule vijijini kuanzisha biashara, kufanya kila aina, kwa sababu hivi vitu ni muhimu sana. Jambo la tatu, nishati ya uhakika itasaidia na kuhakikisha tunajenga viwanda vitakavyozalisha bidhaa mbalimbali za Tanzania. Hatuwezi kujenga viwanda imara kama nishati itakuwa sio ya uhakika, kama tutakuwa na umeme unaokatika katika. Kwa mfano kama sasa hivi katika mkoa wa Songwe kuna tatizo kubwa sana la kukatika kwa umeme kila mahali. Unaweza ukakatika zaidi ya mara 10 kwa siku katika mkoa wa Songwe, na kuna maeneo mengi hayana. Na Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri ambayo wameifanya REA na ambayo Mheshimiwa Waziri ameifanya, lakini vipo vijiji karibu 31 kwenye jimbo la Vwawa havina umeme mpaka hadi sasa hivi, na bado kuna mitaa kadhaa haina umeme. Mitaa kama vile kwa mfano Isangu ni kijiji lakini hakina umeme. Mtaa wa Rondoni, mtaa wa Shanko, wote hawana umeme. Vijiji kama Idunda, Ipyana, Iromba, Namwangwa, Nyimbili, Hantesia, Izumbi, Sakamwera, Mponera, Ipunga, Ipapa, Mpanda, Masangura, Ihoa, Werutu, Idibira, Rusungo na Mlonga, Maroro, Isararo, Sakamwera, Mantengu, Ichizumbi, Rudewa, Msambawanu, Kilimampimbi na kata nzima ya Nyimbili, vyote havina umeme mpaka hadi sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi nzuri unayoifanya, naomba vijiji hivi vyote vikapatiwe umeme kama ulivyosema, na ninaamini tutakuwa tumefanya kazi nzuri sana. Jambo lingine Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, umesema nguzo hazilipiwi na umesema wananchi watalipa 27,000 wale ambao mitaa yao inafanana na vijiji. Na mimi katika jimbo la Vwawa bado ni vijiji, na ndio maana tumeshindwa kupata sifa ya kuwa manispaa kwa sababu maeneo mengi bado ni vijiji. Lakini mpaka leo hii ukienda TANESCO wanakwambia lazima ulipie nyaya, ulipie nguzo, na wewe wanakwambia kwamba sisi hatuhusiani na REA, labda ukitaka hivyo nenda REA. REA wanakwambia huku TANESCO. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba haya hebu yaangalie vizuri. Toeni waraka wa kuwaelekeza watendaji wa TANESCO ili kusudi wazingatie maagizo ya wizara. Ikitokea wizara mnatoa maagizo na TANESCO wanasema sisi hatutekelezi, hatuna waraka, Kwa kweli mnaleta usumbufu mkubwa sana kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hasunga.